Nyingine wewe boss hapo. Niliona ni vizuri nisome hii taarifa kwa sababu sherehe ya leo ni sherehe ya kihistoria. Today we are making history kwa sababu we are not only sorting out a quarrel among individuals, we are not only sorting out what became a community concern, but we are also sorting out what became a conservation challenge here in Amboseli. When the community here felt that they were being left behind, that they were being ignored, that they were not part of the action, there was a challenge to Amboseli because many of the ranches around here began to be subdivided because they did not get the benefits from Amboseli National Park. Today, we reverse that challenge and that problem. Na ndio mimi nataka nisimame mbele yenu niseme vile muliniuliza miaka miwili iliyopita kwamba mungependa ile makosa ilifanyika miaka 51 iliyopita, munataka serikali ya Kenya irekebishe na isahihishe na irejeshe hii National Park kwa wenyewe, kwa community ya Kajiado na community ya Maa. Mimi nafurahi ya kwamba nyinyi ni watu wa imani, nyinyi ni wavumilivu. Kama ingekuwa watu wengine, baada ya mwezi moja ama mwaka mmoja ama mwaka moja na nusu wangesema Ruto ametudanganya. Lakini nyinyi ni wavumilivu, ninyi ni watu wa imani, ninyi ni watu mnaomwamini Mungu. Mumengojea miaka miwili, sio mbali. Kama mlingojea miaka 51, miaka miwili haingewashinda kungoja. Lakini Waswahili wanasema hayawi hayawi huwa. Leo imekuwa haijakuwa? Leo imekuwa haijakuwa? Si leo imekuwa? Ile makosa kidogo ilitokea, ugomvi ya viongozi miaka 51 iliyopita, tofauti za watu ambayo ilisababisha hii National Park ikapelekwa kwenye usimamizi wa serikali kuu. Leo hiyo ugomvi tumetatua. Leo hiyo shida tumekamilisha. Serikali ya Kenya tukifuata sheria, na mimi nataka niwaambie asanteni sana kwa kuvumilia, kwa sababu ilikuwa ni lazima tufuate sheria, tufuate taratibu, tuhakikishe ya kwamba tumefanya public participation, tumepeleka haya mambo kwenye baraza la mawaziri, tumetengeneza kamati ya county government na national government, tumechapisha katika jarida rasmi la serikali yale mambo yote ambayo yalikuwa yanahitajika. Na leo nimekuja hapa Amboseli kuweka sahihi ile declaration ya mwisho. Na leo jameni, Amboseli imerudia wenyewe, watu wa Maa community. And I want to say I am very proud of this moment. I am proud of this moment because I am sure the Maa community are the greatest conservationists. I have no doubt in my mind that Amboseli will be better than what it has been. I have no doubt in my mind that this community is going to look after the wildlife, is going to look after their livestock, and is going to be a blend for prosperity for the future of not just this community, but the people of Kenya, because we will get more money out of this conservation area when it is managed better. Why do I say so? Mimi nasema ya kwamba Sina taswishi yeyote kwamba jambo tumefanya hapa leo ni jambo sahihi. This is the correct thing to do. Kwa sababu mimi najua na Wamasai wamedhihirisha wazi kila sehemu mahali kuna wanyama wa pori wameishi pamoja na jamii ya Wamasai na mifugo zao. Hatujapata community ingine ambayo wanajua taratibu na uwezo wa kuishi sambamba pamoja na wanyama wa pori. Nyinyi Wamasai, mimi nawapatia heko na washukuru kwa sababu mumetusaidia katika mambo yetu ya utalii. Hakuna conservation ingewezekana Kenya bila jamii ya Wamasai. Na mimi nasema pongezi sana. And that is why it is right. That is why it is correct. That is why it is just for us to bring back this conservation area called the Amboseli to the people who know conservation more, to the people whose culture protects wildlife by nature. Nimeambiwa hapa, jamii ya hapa inaelewa ya kwamba hata mahali ya kunywa maji wanajua ndovu wanatangulia, alafu nyati anafuata, alafu ng'ombe anafuata, alafu zile wanyama ndogo ndogo zile deers na nini na nini watakuja baadaye, lakini kila mnyama atapata maji. And therefore we can never be wrong by doing what we are doing here. We have seen what the Maasai community have done is Masai Mara. Today, we have more wildlife outside the park than inside the park. I am confident that here too, in Amboseli, because now we have agreed with the county government of Kajiado, and I want to thank my brother Joseph Ole Lenku, the governor of this great county, and all the leaders who have stood firm, and they have given me their word and undertaking, and I have no doubt in my mind that they are going to keep their word. Mumesema ya kwamba conservation area hii mutaongezea ekari milioni 1 ndio wanyama wapate ile inaitwa dispersal area. Na mimi nataka niwaeleze, nimepatiwa asubuhi ya leo the spatial area plan ile imeidhinishwa na Kajiado County Assembly. Inaitwa nini, mheshimiwa? County Spatial Plan. Mr. Speaker, Justus, we uko hapo. Na mimi nataka MCAs wote wasimame wa Kajiado jameni. Hawa wabunge wa Kajiado County Council wameshapitisha kwa bunge la county la Kajiado spatial plan ambayo mimi nimekabidhiwa leo ya vile mtatumia sehemu hii yenu. Na mimi I want to give you my undertaking that I will support you. We will mobilize all the resources to make sure that we enforce and we protect that spatial plan for the benefit of the people of Kajiado and the benefit of conservation in Kenya. Kwa sababu tulikubaliana ya kwamba zile conservancies ambazo mko nazo hapa tusisigawanye kwa vipande vipande. Tukizigawanya vipande vipande itapotea, itaharibika na hamtapata faida kutoka hapa Amboseli. Kwa sababu sasa hii Embusel, naambiwa inaitwa Embusel, kwa sababu sasa hii Embusel iko katika mikono yenu. Tunaelewana? Mimi nataka jamii ya Wamasai hapa Kajiado munihakikishie ya kwamba mtalinda hii conservation area na hamtaniaibisha kwamba tuliwapatia na ikaharibika. Mtachunga Wamasai? Hebu nione wala anasema tutachunga hii Amboseli. Hebu nione wala anasema tutachunga hii Amboseli. Sawa sawa.
Mimi nataka kujua, huyu Lenku na viongozi wa hapa wameniambia ya kwamba nyinyi jamii ya Kajiado pia mumekubali ya kwamba ekari milioni 1 ikizunguka hii Amboseli pia mutaifanya iwe part of the conservation area ama dispersal area. Hamutagawanya vipande vipande ili muweze kupata ile pesa inatoka hapa pia iwasaidie katika jamii zenu. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Hebu nione wanasema ni sawa hivyo. Nione ni sawa hivyo. Basi ile jambo tumefanya hapa leo ni jambo la kihistoria. And it is not the only thing we are doing as Kenya to correct history and to correct injustices that may have been committed either knowingly or unknowingly. My first act when I became president of Kenya, watu wa Mombasa waliniambia ya kwamba wanadhulumiwa kwa sababu port ya Mombasa operations ilikuwa imeletwa Nairobi, na wakaniambia ya kwamba watu wa Mombasa watahangaika, wataumia, watadhulumiwa tusiporudisha port operation iende Mombasa. Jambo langu la kwanza, in my first day in office, I corrected that injustice and took back port operations to the port of Mombasa. Jambo la pili, nikaambiwa na watu wa Northern Kenya ya kwamba miaka nyingi wamedhulumiwa, wanakaa kama sio wa Kenya kamili, kupata kitambulisho ni shida, kupata mahali ya kupiga kura ni shida. Na wakaniuliza ya kwamba ile mambo ya vetting ambayo ilikuwa inawadhulumu na kuwagandamiza Wakenya wenzetu wanaoishi katika mipaka ya Kenya, wakaniambia niondoe. I am very proud that hiyo changamoto na that injustice we have corrected, and every Kenyan today have equal access to identification documents, to birth certificate documents, to citizenship documents, to travel documents, and we must live together as one indivisible, united country called Kenya. Pia na nyinyi ndugu zangu watu wa Maa community, mulinipatia mitihani miwili. Muliniambia ya kwanza, munataka Mau ishughulikiwe na ipangwe vizuri na tuhakikishe ya kwamba hakuna watu wanaoishi ndani ya Mau. Kila mtu atoke ndani ya Mau na hiyo Mau tuweke ua ama fence. Mimi nataka nitangaze, mwaka uliopita tulienda tukatengeneza title deed ya Mau na tumeweka pesa. Wale watu wote walikuwa wanaishi ndani ya Mau wameshatoka, na sasa tunaweka fence kuhakikisha kwamba Mau inalindwa. Na juzi wiki tatu zilizopita nilienda Mau tena upande ule wa Nakuru, na vile vile tumeanza kupanda miti na tumesema wale wote walikuwa ndani watoke, na tunaweka pia ua kutoka Mau upande ule wa Nakuru. Pia ninyi muliniambia ya kwamba munataka pia tusahihishe makosa iliyotokea katika shamba la Kedong. Mimi pia nikawaambia hiyo tutasahihisha. Leo tumetoa title deed ya ekari 10,000 na tumepatia jamii ya Masai kutoka kule Kedong. Alafu tena mkanipatia jina ya uchochezi, mkaniita Naroro Nguk. Sasa nikashangaa hii jina Naroro Nguk, nikauliza hii Naroro Nguk inamaanisha nini? Ati mtu ya kukanyaga moto. Sasa nikaona hawa watu wanataka kunichoma jameni. Sasa mkaniletea mtihani ingine ya Amboseli. Sasa niwaulize, Amboseli haikusuluhishwa na rais wa kwanza, rais wa pili, rais wa tatu alijaribu lakini haikuwezekana, makelele ilikuwa mingi.
Rais wa nne. Sasa nyinyi mkanipatia jina ya uchochezi na Roro Nguk ati ndio mimi nikuje nisuluhishe hii Amboseli. Kwa mapenzi ya Mungu, si ndio? Kwa mapenzi ya Mungu na maombi yenu, si Amboseli imetimia jameni? Imetimia haijatimia? Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, tafadhali msinipatie mtihani ingine, ngojeni kwanza tupige kura, hiyo mtihani ingine tuanzie 2027, 2028. Tafadhali. Tuko namna hiyo? Ni namna hiyo? Ya pili, mimi vile vile nataka niseme, mbali na jambo tumefanya hapa leo kusahihisha mambo ambayo yalikwenda kombo katika taifa letu la Kenya, pia wakati mlinichagua kama kiongozi wa taifa hii, tulikuwa na shida kubwa ya uchumi na mkaniambia nitatue maneno ya uchumi. Mimi nasimama mbele yenu leo kusema matatizo ya uchumi ya inflation, matatizo ya uchumi ya exchange rate, matatizo ya uchumi ya dollar reserves tumeshatatua, na Kenya uchumi yake sasa iko timamu. Na hata jambo tunalofanya hapa leo is part of the reconstruction of our economy, because the act of giving Amboseli back to the people who know conservation better, whose culture is about conservation, is going to make sure that we have more resources, more tourists, more visitors, more facilities in Amboseli, including more land that will be used conservation in this area. And therefore, we are working on making sure that the economy works, and not only works, but it works for everybody, including rural communities like the one in Amboseli. Jambo la pili, muliniambia vile vile nitatue matatizo ya masomo ya watoto wetu. Munajua tulikuwa na shida ya CBC, tulikuwa na shida ya mauniversity haikuwa na pesa ya kutosha, tulikuwa na shida ya waalimu ambao hawakutosha. Leo nasimama mbele yenu kusema matatizo ya CBC tumenyorosha, waalimu tumewaajiri karibu 100,000, na mambo ya funding tumetengeneza new funding model, na Kenya inasonga mbele, tunasomesha watoto wetu. Pia mkaniambia ya kwamba tuko na matatizo ya chakula, na ndio sababu niliwaambia let us not subsidize consumption, let us subsidize production. Today we are producing more maize, we are producing more wheat, we are producing more sugarcane, we are producing more rice, and we are producing more tea and more coffee, and our prices are good. And therefore, ile assignment mulinipatia nitatue matatizo ya Kenya ya mambo ya kilimo nishatimiza. Na jambo la mwisho muliniambia vile vile nitatue maneno ya afya. Mimi nataka niseme ile afya ya zamani, mfumo ya afya ya zamani ilikuwa ya kubagua Wakenya, lakini leo tuko na universal health coverage ambayo watu wa Kenya milioni 27 tayari wamejisajili. Wote wataenda kwa primary health care na hawatalipa pesa yeyote. Hapa Kajiado tuko na wananchi zaidi ya 554,000 tayari wamejisajili kwa SHA. Almost 50%, 49 point something percent of the people of Kajiado are already in SHA. Mimi nawashukuru sana, and we are making sure that health is no longer a privilege of those who can afford and those who are wealthy, but health becomes a right for every citizen as the Constitution mandates us. Mwisho kabisa, mliniambia ya kwamba nipange ajira ya hawa vijana, na hiyo kazi inaendelea. Pale kwa affordable housing tunapanga ajira, pale kwa construction of markets tunapanga ajira, pale kwa construction ya hostels tunapanga ajira, pale kwa mambo ya digital jobs tunapanga ajira, pale kwa export of labor tunapanga ajira, pale kwa manufacturing, agroprocessing, value addition in our special economic zones and county aggregation industrial parks tunapanga ajira. Na mimi nataka niwaulize ndugu zangu vijana wa taifa letu la Kenya, tujitume Ndio tuweze kupanga mambo ya ajira zenu na biashara yenu. And as I talk to you, we are rolling out now the Nyota program that is going to reach 800,000 young people with different products so that we can grow our country. Kwa hivyo, ndugu zangu watu wa Kajiado, mimi nataka niseme hivi nikimalizia. Kuna jambo moja tu imebaki ambayo lazima tusahihishe. Sawa sawa? Tumesahihisha mambo ya kilimo, tumesahihisha mambo ya uchumi, tumesahihisha mambo ya elimu, tumesahihisha maneno ya ajira, tumesahihisha mambo ya Amboseli. Sasa imebaki kitu moja tusahihishe. Mimi nawaomba, ni makosa kwa nchi ya Kenya kuwa a third world country. We need to correct the fact that Kenya is a third world country is a mistake that we must correct, the same way it was a mistake for Amboseli not to belong to this community. We must move Kenya from being a third world country to a first world country. And we have the plan for it, and we have the agenda for it, and we have the human resource to deal with it, and we have the resources to move Kenya from a third world country to a first world country. Mimi nawauliza ndugu watu wa Masai, mnakubali tutoe nchi yetu kutoka third world country mpaka first world country, ama mnasema tukae huko kwa third world country mahali kuna umaskini na mambo mingi? Tupandishe kutoka third world mpaka first world. Wale wanakubali tupandishe Kenya iende first world, nione kwa mkono. Mko tayari? Hamko tayari? Mko tayari? Hamko tayari? Amboseli hoye! Amboseli hoye! Maa Community hoye! Kajiado hoye! Conservation hoye! Amboseli hoye! Asanteni sana. Mungu awabariki na mimi nawapenda sana. Najua kabla sijamaliza, huyu ndugu yangu Parashina, mbunge wa hapa, amesema tujenge college hapa ya utalii na nimekubali. Wewe Parashina ujipange, nitaona vile ya kupanga college ya utalii katika sehemu hii. Na pia niseme kwa ile maneno ya Ushanga Hubs, tayari serikali tumetoa milioni 100 ya Ushanga Hubs ya hapa Kajiado. So tutapangana na nyinyi. PS wetu Umi anajua, Mashipei anajua, CEO wetu pale anajua vile tumepangia. Na kwa mama huyu ambaye aliniomba ya kwamba wamama wa Kajiado wengi wanataka tuwasaidie maneno ya ushanga, ameniambia kuna cooperatives ya wamama 47. Huyu Mama Lea. Kwa hivyo Mama Lea amesema tuwasaidie hawa cooperatives 47, shilingi 200,000 kwa kila cooperative, shilingi 250,000 ulisema. Lakini kwa sababu nimefika Kajiado, mimi nitatoa shilingi 500,000 kwa kila cooperative. Hiyo ni shilingi milioni 20. Nitatumana kwa wamama wa ushanga wa Kajiado waweze kuinua cooperative zao, wafanye biashara, watushonee na wajiendeleze kwa maisha yao. Asanteni sana. Mungu awabariki. God bless you. I love you, the great people of Kajiado County and the Maa community. Thank you very much.
Basi tusimame sote, kila mmoja kwa kumaliza na wimbo wa taifa. Wimbo wa taifa. Asanteni.